Wanangu umependeza sana tena sana. Najua sasa mnakwenda likizo kwa bibi eh? Sawa kabisa. Sasa mkifika kwa bibi, mumwambie bwana bibi, sisi tumekuja kwako kutembelea likizo, tumekuja na mama, ila baba akasema kabla likizo haijaisha, baba atakuja kutufata, baba naye atakuja kukusalimia. Mmenielewa wanangu wazuri? Mtamwambia bibi eh? Na leo nataka niwape zawadi wanangu. Sawa eh? Kila mtu nampa zawadi yake. Sawa wanangu eh? Kila mtu nampa yake ya kutumia. Sawa eh? Na haya. Anza na wewe mkubwa, ya kwako hii, na wewe ya kwako hii. Niambie njiani mtanunua nini?
Pipi.
Mtanunua pipi. Ah, na wewe? Ah, vidume wangu hao ndo baba zangu hao.
Baba, nikifanya baskeli.
Nitakununulia mwanangu. Ninavyokupenda nitakununua baskeli. Tutatembea mtaa mzima wa kuone. Wewe mama ya?
Be mume wangu.
Mbona mnachelewa, muda unaenda, mtaachwa na gari jamani.
Nakuja.
He, muda wote unapiga kelele jamani. Haya. Twendeni wanangu.
Batoto.
Kwa hiyo mnatoka safari gani? Bajaji au bodaboda?
Mume wangu mimi chochote naondoke nayo ili mradi safari tufike salama.
Basi twende, tutampigia muha hapo hajafuata na bajaji. Ah, twendeni wanangu.
Ila nitakumisi mume wangu.
Kweli eh? Hata mimi pia.
Kweli.
Twendeni wanangu. Ngoja niwafungulie, ngoja niwafungulie.
Ngoja baba afungue tuondoke.
Yaani wewe mlango toka utotoni unakusumbua tu mpaka leo unakusumbua tu mlango kufungua utaa uwezi. Ah, twendeni wanangu. Muende kwa bibi eh?
Mwambie baba ubaki salama.
Kamsalimie bibi eh?
Vaeni viatu.
Halo. Mimi sio mwenye simu lakini si nimeokota kwenye ajali. Ndugu yangu mimi nipo nyumbani hapa Mikese. Kwa hiyo kupita pita kwenye ajali ndo nikaiokota hii simu, na poleni sana kwa sababu mwenye simu ambaye alikuwa ni mama na watoto wawili wote wamefariki. Mikese. Na miili ya marehemu ipo katika hospitali ya wilaya. Poleni sana. Maana pale kulikuwa na watu wengi wengi wanachukua vitu, mimi nikasema ngoja nichukue hii simu afu niangalie ataipiga, maana simu imefungwa na sikuweza kupiga. Pole sana ndugu yangu.
Yaani brother mimi sielewi, unajua sielewi. Yaani sielewi chochote kabisa yani hapo. Yaani sielewi. Mungu nimekosea nini mimi?
Pole sana Juma,
Mke wangu, watoto wangu. Watoto wangu nilikuwa nawapenda sana. Mke wangu nilikuwa nampenda sana. Ina maana nilivyomsindikiza mke wangu nilimsindikiza mara mwisho na kwenda kufa.
hiki kitu unachokipitia najua uchungu wake, lakini unatakiwa kutambua kwamba wewe sio wa kwanza. Haya mambo yanatokea, unapaswa kujikaza kiume.
Hata kuvumilia nashindwa, nashindwa kudhibiti hisia zangu juu ya familia yangu, nashindwa.
Vumilia ndugu yangu, jikaze. Wewe mwenye
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu alikuwa ananipenda sana, mimi nilikuwa nampenda sana mke wangu. Watoto wangu nitawapata wapi ni?
Mwenyezi Mungu inawezekana amekuwekea familia yako. Pindi mimi na wewe tutakapofariki, mimi na imani utakutana na familia yako. Jikaze.
Hebu angalia nyumba ilivyokuwa pweke, angalia nyumba ilivyo. Nyumba haina watu. Nishazoea kuona watoto wangu, mke wangu anapita hapa nakaa tunafurahi. Hebu angalia nyumba iko peke yake, nyumba iko peke yake. Yaani hata mimi nife tu nikafuate familia yangu.
Inawezekana ukamkufuru Mwenyezi Mungu kwa maneno yako, na pia mimi ninakufahamu, Haya sio maisha yako. Faraja haiwezi kuletwa na pombe, Juma. Kazi.
Siwezi, yani siwezi, nashindwa kuvumilia, nashindwa mimi, nashindwa kuvumilia. Familia yangu mimi nitaipata wapi tena? Nitapata wapi mke mzuri kama yule, mke mwema kama yule?
Sisi tunapaswa kuwaombea. Inawezekana safari yao ikawa ni ya miba na mawe katika njia wanayoipita, lakini maombi yetu inaweza ikafanya wao wakapita katika njia iliyo njema. Poteza muda mwingi katika kuwaombea na sio kulia. Kulia unaleta mikosi katika safari yao, Juma. Pole sana. Maisha haya unayoyaishi Juma, katika nyumba hii uko peke yako, unaweza ukafikia hatua ya kujidhuru, na tayari umeshaanza Juma. Wewe sio mnywaji wa pombe. Kwa hiyo labda nikukumbushe kitu kimoja. Kumbuka kipindi cha nyuma umewahi kuniambia kwamba kuna mwanamke ambaye uliwahi kuzaa naye mtoto kabla ya huyu shemeji ambaye ulikuwa unaishi naye. Ndivyo?
Ni kweli kaka, yupo huyo mtoto, sijui uko aliko.
Sawa. Sasa kama yupo, basi hiyo ndo faraja yako iliyobaki Juma. Fuatilia damu yako, usiishi peke yako katika hii nyumba peke yako, utakuja kujidhuru. Nenda mchukue mtoto wako, ishi naye hapa. Yule ndo faraja pekee Mwenyezi Mungu aliyokubakishia katika hii dunia. Chukue mwanao Juma. Mimi nakushauri Juma, nenda mchukue mtoto wako uje ukae naye katika hii nyumba, usikae peke yako, utakuja kujidhuru bure. Ile ndio faraja yako iliyobaki.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, nimekusikia. Najua ni ngumu sana kumpata yule mtoto, ila ndio faraja yangu kweli, kama unavyosema, aliobakia hapa duniani.
Kama ni damu yako,
Nitajitahidi, nitapambana kadri ya uwezo wangu niweze kumpata mtoto wangu.
hakuna ugumu katika kuipata damu yako Juma. Mtoto wako ndio faraja pekee. Ukiendelea kukaa peke yako, utazidi kuwa na mawazo, utazongwa, msongo utakuchukua Juma, utakuja kujiondoa uhai wako. Sikujua kama wewe unashiriki pombe. Sasa hivi Juma unakunywa pombe, utafikia hatua hata kujinyonga. Nakushauri rafiki yangu, kamchukue mtoto wako popote ulipo. Nitafurahi sana kama siku moja nikifika katika nyumba yako nikukute huko na mtoto wako, na furaha ile ambayo Mwenyezi Mungu unahisi amekutolea basi itakuwa imerudi. Pole sana rafiki yangu,
Sawa kaka, acha nikamfuatilie.
hiyo ndio faraja pekee iliyobaki.